Shalom shalom, mtazamaji wa BMTV, nakukaribisha katika kipindi cha Gospel Story, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kuweza kujua story mbalimbali kutoka kwa waimbaji wa muziki wa Injili. Na leo humu ndani basi tuko na mwanadada Eva, tutapata kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Yeye ni nani, alianza lini muziki na ana manufaa gani ambayo amepata kupitia muziki huu wa Injili. Jina langu mimi ni Alice John, ninakuongoza kipindi hiki. Bila kututazama, tuendelee kuenjoy vitu vizuri kutoka hapa ndani ya nyumba ya vipaji BMTV. Okay, dada Eva, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mtazamaji wa BMTV anatamani kujua Eva ni nani, yani story yako kwa kifupi, ulianza wapi muziki na ulianza lini na umefikia wapi?
Mi mziki nilianza mwaka 2003 na niko wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Ni mzaliwa wa sita tumboni mwa mama, ni mzawa wa Shinyanga. Ninamshukuru Mungu kuwepo hapa, maana ni neema tu. Nilitamani sana ndoto zangu zitimie hivi nilivyo leo. Ninajua ni kwa utukufu wa Bwana na ipo nguvu ya Mungu ambayo inaendelea kunipigania mpaka kufika mahali hapa.
Okay, umesema umeanza muziki muda mrefu. Ulianzia kwenye kwaya shuleni au kuna mtu ambaye alikuambia unajua kuimba?
Kwanza nilikuwa shuleni, kipindi nikiwa shuleni mimi nilichaguliwa kama kiranja nikiwa na umri wa miaka 8, nikachaguliwa kuwa kiranja shuleni kwetu na nikawa naongoza jahazi kubwa sana la shule. Enzi hizo tunakimbia mchaka mchaka. Ninamshukuru Mungu kwamba nikajua ndani yangu kuna kipaji. Nikamwambia Mungu natamani kufika mbali zaidi. Baadaye nimemaliza shule nikaingia kwaya. Kwaya nimeanza kuimba nikiwa na umri wa miaka 12. Ndo nilipoenda kujua sasa kwamba kipo kitu ndani yangu Mungu alichokiweka mpaka kufikia mahali hapa.
Kwanza nikupe hongera sana. Umeanza muziki ukiwa mdogo sana, miaka 8 ni mtoto mdogo sana. Amina.
This is a BMTV.
Umesema kwamba umekamilisha album na mtazamaji wa BMTV anatamani kujua albamu yako ina nyimbo ngapi na kama ina nyimbo ngapi na bado hujaizindua au una mipango gani katika kuizindua?
Albamu yangu ina nyimbo 6 na ninategemea kuizindua hivi karibuni. Kufikia mwezi wa 7 kwenye tarehe 15 nitakuwa nimeshazindua albamu yangu.
Okay. Na mimi naamini kuna changamoto ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa hiyo album. Ni changamoto gani ambazo wewe ulikutana nazo kipindi ambacho unaandaa hiyo album?
Changamoto ni nyingi sana, lakini nina imani kwamba penye changamoto ndio penye mafanikio makubwa. Nikiendelea kuzielezea changamoto ni nyingi, kwa sababu penye changamoto ndio penye mafanikio. Kwa hiyo changamoto pia ni lazima ziwepo ili nifike mbali. Changamoto ni nyingi kwa kweli, nikiendelea kuzielezea kutakucha.
Nyimbo zote umezifanya kwa ni wewe peke yako au kuna watu ambao umeshirikiana nao labda?
Katika nyimbo zangu nimemshirikisha kakaangu Pascal Cassian.
Okay, mtazamaji anatamani kusikia, wewe Eva ni mwimbaji lakini labda hajasikia nyimbo yako. Anatamani kusikia nyimbo yako. Umpe akapela kidogo.
Waleteni wagonjwa, walete wenye matatizo, watafunguliwa hao, wataponywa walikuwepo. Wenye shida kama zako, lakini wamefunguliwa. Njoo na wewe njoo. Hey.
Amen, amen. Usimalize mtazamaji huo ndo wote. Tusiende mbali zaidi mtazamaji, tazama video hiyo, uangalie vile ambavyo amefanya mwanadada Eva.
This is a BMTV.
Waleteni wagonjwa, walete wenye matatizo, waleteni wagonjwa, walete wenye matatizo, watafunguliwa hao, wataponywa, watafunguliwa hao, wataponywa, watafunguliwa hao, wataponywa. Tabu gani mama ulionayo?
Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Nyumba ya Vipaji BMTV. Mpaka wakati mwingine, muda kama huu. Bye bye.